Kajala amezua balaa kubwa kwenye mitandao ya kijamii kwa mara nyingine baada ya kuposti picha ya Jaydan na Rayvanny kupitia Insta story yake. Mwisho wa siku mbanga zikani nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii, watu wakasema kwamba kile ambacho amekifanya Paula Kajala ni kile ambacho aliwahi kukifanya mamake mzazi kabisa, namzungumzia Kajala Masanja kwenye ishu ya malezi ya Zuu Konde. Na mwisho wa siku bana, nikukumbusha kwamba kama ulipitwa na hizi story kuhusiana na malezi ya Kajala Masanja baada ya kuonekana kwamba yuko karibu sana na Zuu Konde, mambo yalikuwa ni mengi sana kwa upande wa Mama Zuu. Na mwisho wa siku bana, sakata likawa ni kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya Mama Zuu kuandika ujumbe mrefu sana, na mwisho wa siku akawa amemwomba Kajala Masanja kuonekana kwamba kama alikuwa amfanyii vyema kabisa Zuu Konde. Na mwisho wa siku bana, mbanga zikawa nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Sasa hii bana imejirudia tena mara ya pili baada ya kuonekana kabisa Paula Kajala sasa hivi kama anaamua pia kushiriki katika jukumu la malezi ya Jaydan, na hii imetokea baada ya kuonekana kabisa kuna picha ambazo zimesambaa sana kupitia mitandao ya kijamii zikimuonyesha mtu mzima Rayvanny Vanny Boy akiwa na Paula Kajala pamoja na Jaydan. Na mwisho wa siku bana, mambo yalikuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, mbanga zikawa ni nyingi sana, kila mtu akawa anazungumza la kwake kile ambacho kinaendelea, na kuna watu mpaka sasa hivi bana wapo katika upande wa Fahyvanny na kile ambacho kinaendelea, watu wanasema kwamba Paula Kajala kile ambacho anakifanya sio kitu kizuri sana, na mwisho siku bana mpaka zikala nyingi sana. Kwa hiyo kuna watu ambao mpaka sasa hivi wapo katika upande wa Vanny Boy pamoja na Paula Kajala, na wengine wapo katika upande wa Fahyvanny kuonekana kwamba wanamuonea huruma kwa situation ambayo anapitia hivi sasa. Na mbanga zimekuwa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii, na nikukumbushe kwamba Fahyvanny pia ameingia katika miongoni mwa watu ambao wamezua gumzo kubwa pia kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa kuna voice note ambazo zimevuja zikionyesha kwamba alikuwa anaongea ama alikuwa anazungumza na miongoni mwa bodaboda ambao wapo karibu kabisa na eneo lake kwa ajili pia ya kuhakikisha kwamba anaenda kumchunguza Paula Kajala pamoja na Rayvanny Vanny Boy. Na kile ambacho kilikuwa kinatokea ni kwamba Fahyvanny alikuwa anatumia bodaboda kwa ajili ya kwenda kumchunguza Paula Kajala pamoja na Rayvanny. Ni nini ambacho kinaendelea kati yao? Je, mahusiano ya kimapenzi ambayo yanaendelea ni ya kweli? Na je, kama mahusiano ya kimapenzi yalikuwa yanaendelea ni ya kweli, je, lini ambapo labda wanakwazana? Ni nini ambacho wanacho special kabisa ambacho pia yeye pia anaweza akajifunza pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anamrudisha tena Rayvanny Vanny Boy katika mikono yake. Kwa hiyo mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, na gumzo limezidi kuwa kubwa baada ya Paula Kajala kuposti picha ya Jaydan Van pamoja na Rayvanny Vanny Boy kupitia Insta story yake. Watu wakasema kwamba yes, kile ambacho leo kifanyaga mama yake ndicho ambacho naye amekifanya, si ndio? Sasa Paula Kajala kupitia Instagram page yake, kupitia Insta story aliposti picha ya Rayvanny Vanny Boy pamoja na Jaydan, alafu pale juu pale akaeka kopa kopa na nini na nini, mambo akawa ni mengi sana, kila mtu akawa anazungumza la kwake. So right now niandikia comment yako kwa kile ambacho umekisikiliza pia na kukitazama kupitia KIM Media. Niandikia comment yako tu kile ambacho unakiona kwa upande wa Paula Kajala. Je, ni kitu kizuri? Unadhani kwamba ni sahihi kile ambacho anakifanya Paula Kajala? Na niandikie pia comment yako kwa upande wa Fahyvanny, je, kuhusiana na kile ambacho amekifanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaendelea kumfuatilia Rayvanny pamoja na Paula Kajala, ni kitu sahihi pia. Niandikie comment yako, alafu itakuwa ni nzuri tam safi OG. Asante sana kwa time yako nzuri na kipekee kupitia KIM Media. Nikumbushe kwamba hii ni Daily Dose kutwa mara tatu, yani kila siku huwa nakupa burudani ya kushade kabisa kutosha kwenye kile ambacho unakuwa unakitazama na kukisikiliza kupitia KIM Media, alafu inakuwa ni nzuri tam safi OG. Chimbo ni moja tu in town, ni chimbo ni KIM Media, kwa sababu tunakupa mastori mengi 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 ambayo anafanya vizuri sana kwenye upande wa burudani, alafu unakuwa enjoy vizuri kabisa vilivyo yani. Sasa hakikisha kwamba kile ambacho utakuwa unakitazama na kukisikiliza kupitia KIM Media unashare kwa washikaji zako, alafu inakuwa ni nzuri tam safi OG. Share kwa washikaji wako, yani rafiki, jamaa, ndugu, alafu inakuwa ni nzuri tam safi OG. Asante kwa kwamba kila siku unahakikisha kwamba like na kucomment. Shout out to you, umetisha kila mwanaume. Mimi naitwa Othman Rogers, nifuate kupitia Instagram natumia kama Othman Rogers, ni follow, nitakufollow back, lakini pia tufollow kupitia KIM Media, utakuwa pia umetisha kila mwanaume, si ndio? Asante kwa sehemu yako nzuri na kipekee. Nikukumbusha pia kwa mara nyingine nzuri kabisa, usisahau kusubscribe na kugusa alama kengele hapo chini kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa, lakini pia kuendelea kupata package nzuri kabisa na kutosha yenye ujazo wa burudani, na kuhakikishia kwamba kila siku tunahakikisha kwamba naingia kitaani kusakura A na B kuletea C yenye ujazo wa burudani, kuhakikisha kwamba hii package kubwa kabisa ya burudani inakuwa ikupite, si ndio? Kama unavyojua bwana, hii ni serikali kuu kabisa ya exclusive story ambazo zinafanya vizuri kina manoma kwenye upande wa burudani, alafu inakuwa ni nzuri tam safi OG. Mnaitwa Othman Rogers, till the next time, bye bye na kwa heri kwa sasa.